Gani?
Mi bana niko vizuri kabisa, buheri wa afya, niko sawasawa, niko vizuri.
Kibaridi kinapiga piga hivi.
Tunamalizia malizia likizo tukijiandaa na msimu wa ligi sasa.
Kibaridi baridi kinapiga hivi. Nimekukuta kwenye ndondo, yani umekuwa ukishuhudia burudani ya soka mtaani huku na ilikuwa ni fainali leo. Binafsi unalionaje soka la Tanzania kuanzia huku chini kwenda juu?
Soka la Tanzania limepiga hatua kubwa sana. Limepitia hatua nyingi sana. Limepitia stage mbalimbali mpaka kufikia hapa. Lakini utamaduni wa kupenda mpira kwa Watanzania bado uko pale pale. Yani hata kama kuna mechi ya ligi kuu Benjamin Mkapa na kuna mechi ya Ndondo Kinesi, haimaanishi kwamba ukienda Kinesi utakosa watu. Kwa ni passion ambayo tuko nayo. Lakini kwa maana ya soka kwa ujumla wake tumesogea sana, tumesogea mno. Na kwenye ligi sisi, ligi, ubora wa ligi kwa maana ya kuwa televised kwenye television, ubora wa ligi kwa maana ya points ambazo vilabu vinavuna kwenye michuano ya CAF, tumesogea, tuko top 10 sasa hivi.
Kwenye statement yako kwamba soka la Tanzania linakuwa, tupo kwenye kipindi cha usajili, kwa namna ambavyo tetesi zinaibuka, zinazaliwa ama zinavyotengenezwa, tumepiga hatua kutoka kule nyuma ambavyo soka lilikuwa, tetesi za kina enzi za kina Lunyamila huko kina nani, mpaka kufika hivi sasa, ni bado namna ambavyo tetesi za usajili zimekaa ni vile vile ama kuna mabadiliko?
Mabadiliko ni makubwa sana na kiwango cha mabadiliko kwa kweli ni kwa asilimia nyingi mno. Fikiria kwa mfano wachezaji wa kimataifa ambao walikuwa wanakuja kucheza Tanzania. Tusiende mbali sana maana wanaoangalia kwenye YouTube channel sasa hivi wengi ni vijana. Tuanzie tu miaka 90. Miaka 90 ukienda Simba, striker ambao walikuwa wanasajili kutoka nje alikuwepo William Fahnbulleh Liberia, hakuwa kwenye top team kwenye ligi yao. Alikuwa anatafuta tafuta maisha, alikuwa anakwenda Saudi na nini huku na huku, akatoboa Simba. Damian Kimti amekuja kuwa mchezaji maarufu kutoka Burundi kuja Tanzania baada ya kuja Tanzania, lakini kwa Burundi hakuwa maarufu kwamba alichukuliwa mchezaji hatari kutoka Burundi anaitwa Damian Kimti kuja Tanzania. Lakini alikadhalika Yanga, kina Constantine Kimanda, Ngandu Ramadhani, Sadiki Kalokola goalkeeper ule, wengi walikuja hawakuwa maarufu kwenye ligi yao kwamba walikuwa ni kutoka. Kwanza angalia nchi zenyewe ninazokutajia, Burundi, umeelewa? Ndio wachezaji walikuwa wanakuja huku katika kutafuta huku maisha ya hapa na pale. Nonda Shabani amekuja kupata maarufu baada ya kutoka Yanga Afrika Kusini kwenda kucheza Monaco mpaka anacheza finali ya UEFA. Kwa hiyo ni walikuwa ni wachezaji ambao walikuwa wanabahatisha bahatisha tu, lolote linaweza likatokea. Wakina Patrick Katalai wale, akina Pichu Kongo walikuwa sio kwamba wanaitwa national team kama ambao sasa. Lakini angalia wachezaji wanaoletwa sasa hivi na Simba na Yanga na Azam. Yaani bingwa wa Ivory Coast ASEC anabomolewa na Simba na Yanga wachezaji wake. Yaani wachezaji wa kikosi cha kwanza cha ASEC Mimosas ambao wamewapa ubingwa ule wa 29 kwenye ligi yao, wale mastaa wamebomolewa, wamekuja Tanzania.
Kwani kwenye mzani wako ASEC na hizi Yanga na Simba, ipi unaipa uzito zaidi?
Hauwezi kufananisha ASEC na timu za kwetu.
Kabisa.
Hakuna namna yote unaweza kuwafananisha. Kwa maana miundombinu yao wenyewe wameanza academy. Yanga wanaenda kucheza na ASEC mwaka 98, hatua ya makundi group stage ile ya mara ya kwanza ndo inaanza miaka ile. Ilianza 97 ikaja 98, 98 ile Yanga wako group stage na ASEC. Wao tayari wana academy kubwa na walicheza mechi ya kirafiki na academy ya ASEC. Hiyo academy ya ASEC watoto waliocheza nao ndo akina Yaya Toure, wakina Kolo Toure. Yaani hao ndo wamecheza na kina Chambua na kina Lunyamila. Mazoezi baada ya kumaliza na ASEC wakawa wamebaki pale kutokana na issue ya ndege kidogo, wakacheza na watoto wa ASEC ndo akina Yaya Toure. Sasa wewe unataka kufanisha hao mwaka huo 98 wao wamecheza finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Unafananishaje na Simba na Yanga? Yaani unaanzaje? Wale wana academy, mchezaji akikua anaenda Ulaya. Ule mchezaji ambaye alikuwa top scorer kwenye msimu uliopita, wakati Yanga wanamchukua Aziz Ki, alikuwa na ule namba 9 wake. Ule kaenda Ulaya, Aziz Ki kaja Yanga. Sijui muona hiyo tofauti kwamba sisi sasa timu za Ulaya na za Tanzania zinaangalia ASEC wachezaji wazuri zinawachukua. Ndio tumefikia hiyo stage. Umeelewa? Wengi sasa hivi wanakuja national team player. Kongo kwa mfano. Wachezaji ambao walikuwa wanacheza national team ya Kongo, ulikuwa huwezi kumsajili Tanzania, unamsajili nani? Unamchukua Mputu. Yaani maana waliokuwa wanacheza ndani, wacha wale wanaotoka Ufaransa, Ubelgiji, wale wanaocheza ndani ni wakina Mputu. Nani alikuwa anaweza kumchukua Mputu miaka ile? Lakini sasa hivi Mayele anacheza timu ya taifa na anafunga magoli, yuko Yanga hapo.
Tuseme kuna msuli wa pesa ama vilabu vimesogea juu.
Msuli wa pesa na kukua kwa ligi. Yaani ligi yetu sisi imekuwa. Na hata sisi tulivyopanda kwenye renki kufika na nafasi ya 6 au ya 5 kama nakumbuka vizuri. Tumemtoa Kongo kwenye ule msimamo wa kafu, sisi tuko juu yake.
Tupo namba 5.
Kwa sisi ubora wetu unatusaidia, lakini ubora, mna ubora bila pesa. Wawekezaji hawa kina Moa, kina Ghalibu, watu wanaongea ongea tu, lakini sio jambo dogo wanalolifanya kwenye nchi. Ni jambo kubwa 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 sana, na anahitajika kwa kweli wapate support kubwa. Wakati mwingine unaweza kuwakebei kwa sababu ya utani wetu wa Simba na Yanga, lakini uwekezaji wao walioweka kwa kweli kwa namna moja au nyingine umesaidia hiki ambacho tunakiona, kwa sababu hamna mchezaji amekuja kwa pesa ndogo hapo, na wote wanalipwa in terms of dollar. Unaelewa? Unamlipia kibali cha kazi, unamlipia kibali sijui cha nini, cha nini, vyote hivyo unalipa na bado unamlipa kwa dola kuishi hapa nchini. Unaelewa? Bado hapo nyumba na nini, na ule uwezo hawezi kuja kukaa na mimi Tabata. Yaani msiwezi kukaa na Aziz Ki au na Chama Tabata. Lazima atakaa sehemu ambayo ya hadhi yake. Kwa hiyo bado ni hela nyingi zimewekwa. Kwa hiyo ligi imepanda kwa sababu nyingi, na ligi ndio imekuwa kwa sababu nyingi. Na sasa hivi sasa tunaangaliwa vizuri. Chama unakumbuka alikwenda Berkane, kina Tuisila. Umeelewa? Miquissone akaenda Ahli. Umeelewa? Sasa hivi kuna mchezaji ndio hivyo, muda wowote unaweza kushangaa naye kaenda Misri. Najua hiyo tetesi umeisikia isikia. Kwa Misri sasa wameona sisi tunavuna Afrika Magharibi, na wenyewe sasa baada ya kuchukua Afrika Magharibi, unajua wenyewe wanachukuaga sana Senegal, Ivory Coast. Wachezaji wawili au mmoja au wawili wanamchukua wanamweka hapa. Sasa hivi sasa Misri badala ya kuangalia Afrika Magharibi wanatuangalia sisi, sasa wanaanza kutupora sisi. Umeelewa? Ni kwa sababu ya quality hiyo ya zamani ulikuwa ukienda Misri mwanangu sio chini ya goli 5 unaondoka nazo. Lakini sasa hivi timu ikienda Misri lolote linaweza likatokea.
Sasa hivi inawezekana Tanzania tunavilisha vilabu vya kaskazini. Unauona wakati ukifika Tanzania ikaanza kunufaika na vilabu vya kaskazini na sisi tukaanza kuchuma kule.
Sasa kama zile pesa zilizotajwa ni sahihi za Miquissone, dola 900,000. Unazungumzia bilioni 2 kasoro. Umeelewa? Pesa inayotajwa sasa hivi japo sio rasmi kwamba 1.2 million ni zaidi ya bilioni 2.5 kama huyo wanaozungumzwa kweli atakwenda huko anakokwenda. Sijui umeelewa? Sasa kuvuna unavunaje? Kuvuna ndo hela, yani hela ndo inaingia. Kwa ukimtoa mchezaji kwa bilioni 2, hakuna mchezaji utaenda Kongo mpe bilioni 1. Hayupo. Utachukua kwa mtu kwa 400, 300, 400.
Ninachosemea mimi ni kwamba unaviona vilabu vyetu vikianza kuchukua.
Sasa ndo unavuna. Yani kuvuna kwa maana ya pesa, yes. Lakini kuvuna kwa maana ya wachezaji si jambo baya, lakini mimi nataka iwe ni wake up call kwa wachezaji wetu. Kwa nini amekuwa malisho mema kwa wageni alafu wenyeji wanashindwa kupata hata vile hata vimizizi vilivyobaki baki baada ya watu kula majani? Ili kuvuna, unaweza ukavuna kwa kuuza wachezaji wako ambao umewasajili kutoka nje. Utapata hela, it's okay. Lakini vipi akiwa ni mchezaji wa ndani? Utapata pesa, lakini na yeye zile pesa ambazo atazipata zitarudi hapa ndani kwa ndugu zake, kwa jamaa zake, kwa miradi atakayofungua. Kwa nchi kama nchi nje ya mpira na yenyewe itafanya nini?